السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في ذكر صفات عباده الصالحين: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. صدق الله العلي العظيم. وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. أيها المستمعون الكرام، الدين النصيحة جملة وجيزة من كلام صاحب الفصاحة والبلاغة رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنما الدين النصيحة, dini ni kupeana nasaha, na ni wajibu wa kila Muislamu ambaye aweza kuitoa nasaha. Sio yote kwamba aweza kutoa nasaha. Mwingine pengine aweza kuona ajenga kumbe avunja. Ni kama tukiitisha mchango hapa saa hii, kuna wengine watatoka kulia, wengine watatoka kushoto, ima wanacho hataki kutoa au hawana cha kutoa. Sasa nasaha si yoyote kwamba aweza kuitoa. Mwingine aweza kuitoa kama nilivyoashiria, kuona atengeza kumbe aharibu. Lakini wale ambao kwamba waweza kuzitoa nasaha wazitoe billati hiya ahsan, kwa njia ambayo ni mzuri. Majuma mawili yaliyopita hapa fi hadha almimbar tulizungumzia masala ya malezi na matatizo tuliokuwa nayo kwa vijana wetu, kilio tulichokuwa nacho ndani ya majumba yetu, ambayo yote yamesababishwa ni suul akhlaq, tabia kwamba hazikunyoka, tabia haziko sawa. Kama tukubaliana kwamba tabia haziko sawa ndani ya majumba, vijana wetu hawako sawa majumbani, vijana wetu hawako sawa mitaani, tuweke suala, aina alkhalal, kosa liko wapi? Aina alkhalal, ni nani aliyokosea? Ni mzazi au la? Mzazi ametekeleza wajibu wake, ni kijana? Na kijana kama ndiye, kwa nini basi imekuwa hivyo? Kullu hadhihi tasaulat ambayo tuwajibika sisi kujiuliza ili tusende mahala pabaya zaidi, kwa sababu namna tulivyoelekea ni kwamba twenda mahala pabaya zaidi. Hii hali iliyoko leo kwa vijana zetu afladhu akbadina, tuangalie baada ya miaka 5, baada ya miaka 10 kutakuwaje? Indama hadha walam yahduth lahu ghiyarun lam yubka maitun walam yufrah bimauludin. Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Al-Imam Al-Ghazali ni mwanachuoni maarufu wa zamani, kwa sababu alizaliwa mwaka wa 450 Hijiria, akafa mwaka wa 505, awail al-qarni sadis, mwanzo mwanzo wa karne ya sita ndio alikufa Al-Imam Al-Ghazali mwaka wa 505 Hijiria. Alizaliwa mwaka wa 450, aliishi miaka 55 tu Al-Imam Abu Hamid al-Ghazali. Al-Imam al-Ghazali ataka tarikh ndefu, lakini katika kitabu chake Minhaju al-Abidin, ambayo wanavyosema wanazuoni ndio akhir muallafatihi, ndio kitabu cha mwisho alotunga al-Imam al-Ghazali, ndio mwenye Ihya Ulumuddin al-Imam al-Ghazali na vitabu kadha wa kadha. Lakini Minhaj al-Abidin na kuna Minhaju Talibin, hii ni ya fiqihi ya al-Imam an-Nawawi, na kuna Minhaju al-Abidin, hii ndio ya Abu Hamid al-Ghazali. Al-Imam al-Ghazali katika Minhaju al-Abidin kuna maneno haya ameyathibitisha, ameandika: hadha az-zamanu alladhi kunna nuhadhiruhu fi qawli Ka'b wa fi qawli Ibn Mas'ud dahrun bihi al-haqqu mardudun biajma'ihi wadh-dhulmu wal-baghyu fihi ghayru mardudin in dama hadha wa lam yahduth lahu ghiyarun lam yubka maytun wa lam yufrah bimawludin. Al-Imam al-Ghazali alikufa mwaka wa 505 Hijiria. Mpaka sasa karibu miaka 900 labda tangu kufa Al-Imam al-Ghazali au 800, na wakati huo wake asema hadha zamanu alladhi kunna nuhadhiruhu. Angalia zile zama namna zilio, angalia watu namna walivyo, asema hizi ndio zama ambazo kwamba tulikuwa tukitahadhari nazo sisi. Hadha zamanu alladhi kunna nuhadhiruhu. Na akasema fi qawli Ka'b wa fi qawli Ibn Mas'ud, katika maneno masahaba hawa kana kwamba kuna athar waliozipokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuelezea fasadu zaman, namna zama zitakavyokuharibika. Hadha zamanu alladhi kunna nuhadhiruhu fi qawli Ka'b wa fi qawli Ibn Mas'ud, akasema dahrun bihi alhaqqu mardudun biajma'ihi wadh-dhulmu wal-baghyu fihi ghairu mardud. Zama hizi dahrun bihi alhaq, haqi mardudun biajma'ihi, imekataliwa imerudishwa kwa umoja, yani watu hawataki haki wakati huo. Ayasema maneno haya Imam al-Ghazali. Lakini wadhulmu walbaghyu fihi ghairu mardudin, dhulma na mabaya na uchafu yamepigwa makamama. Haki watu hawaitaki, lakini mabaya wameyapiga makamama. Akasema Imam al-Ghazali, akaendelea, indama hadha, hali ikiendelea kuwa hivi, walam yahduthu lahu ghiyar, na kusiwe na mabadiliko, hali watu wasifanye bidii kuibadilisha, lam yubka maitun walam yufrah bimauludin, maiti hatoliliwa wala kijana kuzaliwa hatofurahikiwa. Haya ni maneno ya Imam al-Ghazali. Sasa lau angelikuja Imam al-Ghazali akaona zama hizi tunazoishi sisi, sijui angelisemaje, sijui taabiri yake ingelikuwa kwa sura gani Imam al-Ghazali. Waislamu, tatizo la mazingira yetu ni kila mmoja alishtakia, lakini tumekuwa ni mahodari wa kushtakia, si mahodari wa kurekebisha. Kila mmoja alia, lakini sasa mbona hatudirikani tukaangalia suluhisho ni nini, kilochangia mpaka tukawa hivi ni nini? Aina alkhalal, aina alkhalal. Hii nikikumbusha ni kitabu cha Imam Dr. Yusuf bin Abdullah al-Qaradawi, kitabu kidogo amekipa jina Aina al-Khalal, kosa liko wapi? Tuangalieni jamani, twenda vibaya, lakini kosa liko wapi? Chanzo ni nini cha kosa? Tukishafanya research tukajua kosa ni nini, tusitosheke. Haya, tutalitatua kwa njia gani? Wale madaktari humzunguka sangine ule mgonjwa, wakaangalia sababu, chanzo cha maradhi. Wakishajua chanzo ni nini, hamwambia nenda zako, tushajua sababu ni nini. Huyu bwana maradhi sababu ni kadhaa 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 kadhaa. Sasa waangalie kaifiyatul ilaj, tutamtibu namna gani mgonjwa wetu huyu, tutamshughulikia kwa njia gani mgonjwa huyu. Kwa hiyo kwanza tuangalie kosa liko wapi, kisha baada ya kujua kosa liko wapi tuangalie al-ilaj. Na Waarabu wana mfano wasema alwiqayatu khairun min al-ilaj. Alwiqaya, kinga, Ni bora kuliko kufanya dawa. Usikae mahala pachafu, mazingira mabaya. Ukiambiwa hapa pata kusababisha kuwa na homa, sema hakuna neno, nikiwa na homa dawa si ziko, nikiwa na homa chemistry zimejaa bwana. Alwiqaya khair min alilaj, kujichunga ni bora kuliko kujifanyia dawa. Jichunge maradhi asikupate. Kama imekuwa hakuna namna imekupata, ndio utafuta dawa. Lakini sisi moja kwa moja tuko tayari maradhi yatupate, kisha kwambia dawa si ziko. Haifai namna hiyo jamani, tuwe na wiqaya, kujichunga tusipatwe ni maradhi. Lakini lau tumejichunga ikawa qadar imeandika tu, hapo ndio tuanza kutafuta dawa, hapo tuna mbio kutafuta za kutusaidia na kutupa afya. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya niliyoisoma katika Suratul Furqan, alipowataja waja wema alowanasibisha kwake kwa sifa ya Rahman. Yeye Mola ni Jabbar, yeye Mola ni Qahhar, yeye Mola ni Shadidul Iqab, lakini wa ibadur Rahman, wa ibadur Rahman amechagua hata lile jina la kulifanyia idhafa, waja wa Arrahman, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Mola akawataja ibadur Rahman na sifa alizokuwa nazo, ambao si makandu si vilemba, ni sifa fulani. Hakuna mavazi aliyotaja Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba uvaa majuba uvaa nini, la, sifa fulani. Akaendelea Mola mpaka akatuambia walladhina yaqulun, ibadur Rahman ni wale ambao kwamba husema rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun, ewe Mola tupe katika kizazi chetu, wake zetu na vijana zetu, qurrata a'yun, kipumbazo cha jicho. Kimwangalia mwanao suluki zake wasikia raha, ukimwangalia mkeo suluki zake wasikia raha. Mke wako awe ni qurrata a'yun, na mke huyu ndio atakuletea kijana, kijana naye awe ni qurrata a'yun. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin. Mke wako ni qurrata ayn, kijana chako naye ikishakuwa mke ni qurrata ayn, nawe mwenyewe ni mtu wa dua kama hizi, Mungu atakupa kijana atakuwa ni qurrata ayn lak, qurrata ayn li wala la taqtuluhu. Hii aya twajifunza kwamba waja wema, moja silaha wanayoitumia ni dua. Silaha moja wanayotumia waja wema ni dua, kuombea wake zao, kuombea vijana zao, kuombea familia zao, kuombea jamii yao ya Kiislamu. Hii ni silaha moja ambayo sisi leo tukiangalia ni moja katika silaha tuliokosa. Hii ni silaha kubwa sana. Na ukirudi ndani ya Qur'ani kwa silsila utaona waja wema katika suala la vijana na maombi. Ili suala utaliona liko wazi ndani ya Qur'ani. Angalia katika suratu Ali Imran, Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotutajia habari ya Nana Maryam na ulezi aliyopata na mlezi aliyompata ambaye alikuwa ni Sayyiduna Zakaria. Wakafalaha Zakaria, kafalaha Zakaria. Zakaria alikuwa ndio mlezi wa Maryam, na ulezi wake ulikuja baada ya yule kijana binti kupiganiwa, sababu alikuwa ni binti ya mtu mkubwa katika jamii ile, ikakula mmoja ampiganie yeye ndio mlezi, ikabidi kupigwa kura. Wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladaihim idh yakhtasimun. Watu wakapiga kura, Sayyiduna Zakaria kura yake ikapita, na ilikuwa ni kalamu kutupa kwenye mto, kalamu ikizama humo na wewe ushazama, lakini kalamu ikiowea, kalamu Sayyidina Zakaria alipoitia ndani ya mto haikuzama, ikawa yeye ndio mlezi. Qur'ani yatuambia wakafalaha Zakaria, Zakaria akawa ndio mlezi wa Maryam. Sasa aya zikaendelea, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab hunalika da'a Zakaria rabbahu Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Mahallu shahidi tutaka hapa sisi, sio aya yote kuifasiri, la. Sayyiduna Zakaria mlezi wa Nana Maryam alipoona mambo ya kimaajabu akaona, wacha na mimi niombe mpate kijana. Sasa angalia maombi hunalik, hapo baada Zakaria kuyaona yale Nana Maryam ana chakula ambacho si rahisi mjini kupatikana, akimhoja akamwambia qalat hiya min indillah, akaona huyu ni mauhuba, si mtu wa kawaida. Nabii Zakaria naye akanyosha mikono akaomba Mungu. Sasa angalia maombi ya Sayyiduna Zakaria. Hunalika daa Zakaria rabbah qal rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan, ya Rab, nipe kizazi kizuri. Pengine wewe hata kuomba huombi, kuomba hujaombea familia yako, hujaombea wanao, na kama tunavyosema mara nyingi, lakini pengine Manchester ushaiombea, timu za mipira huziombea, lakini familia yako hujaiombea, ndugu zako hujawaombea, mwanao hujamwombea. Lakini ukisikia leo kuna timu fulani na timu fulani, na wewe ni mraibu wa timu ile, basi hunyosha na mikono, ya Rabbi, naomba timu yangu ishinde leo. Huombi mwanao ashinde, eh? Mwanao ashinde, hakuna dua hiyo, lakini timu fulani ishinde. Na ikishinda bwana, waonyesha karama zako. Umeona? Yani una karama sana, ni mustajabu da'wa. Sio hivyo? Angalia waja wema waombea dua kizazi chao. Hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'u du'a, nipe kizazi chema. Mtume aomba huyo, Mola akampa kizazi chema, Mola akajibu dua yake. Sayyiduna Zakaria, tuache, ni safari ndefu, hatuna wakati, lakini tumwangalie Abul Anbiya Sayyiduna Ibrahim. Yote ni mifano hii twaitoa ndani ya Qur'ani ili tuone ala, kumbe sisi wenyewe ndio tumekosea. Sayyiduna Ibrahim alimwomba Mwenyezi Mungu, Rabbi habli minas salihin, ya Rabbi habli minas salihin, ya Rab nipe kijana mwema, nipe kijana lakini minas salihin, si itlaqan. Ya Rabbi sina mwana, nruzuku mwana. Hiyo si dua hiyo, hujui kuomba wewe. Kama waomba namna hiyo hujui kuomba. Rabbi habli minas salihin, nipe kijana mwema. Fabasharnahu bighulamin halim, akapata kijana, dua yake ikajibiwa halim. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin min as-salihin. Angalia kijana aambiwa nitaka kukuchinja, amwambia baba yake fanya uliloamrishwa, wala hakumwambia nichinje, fanya uliloamrishwa. Mina salihin, salah ya ule kijana yamfanya ajibu namna hii, tena ni kuchinjwa. Leo mwanao ataka kumtuma dukani akataa, mwanao ataka kumtuma dukani ashindana mpaka umlazimishe. Je, kama umwambia mwanangu nitaka kukuchinja, atachukua kisu kwanza wewe shekhe, atakuchinja wewe baba kwanza, kisha hatua nyingine ndio uangalie tena, tutaka kukuchinja. Hataki kwenda dukani. Kuna kisa kile tukielewa. Mara nyingi ukitoa mimi, kuna mama siku moja katika nyumba alisafiri, akabakia baba na mwana. Ilipofika wakati wa chakula, baba amwambia mwanae, mwanangu, haya andaa kuni. Ah, baba mmechoka? Haya. Baba kuni akatafuta yeye. Baada ya kusema kuni, mwanangu, haya angalia sufuria. Baba si nimekwambia nimechoka. Baba sufuria akatafuta yeye. Haya, nenda kanunue unga. Baba we huelewi buda, mmechoka mimi. Baba yote kwa ufupi akafanya yeye. Chakula kilipokuwa tayari, haya mwanangu ndo ule. Akaambia, baba mmekuasi sana, wacha mpate radhi zako hapa. Uko nyuma kote mmekuasi, basi ngoja nifanye nini sasa nipate radhi. Wakati wa kula alaan, hivi sasa ndio kuna radhi za baba. Kwenye sufuria ilikuwa hakuna radhi, kwenye maji hakuna radhi ya baba, kwenye unga hakuna radhi ya baba, kwenye kuni hakuna radhi ya baba. Sasa imefika kula, aona pengine asipomsikiliza baba atakosa radhi. Baba mmekuacha, sasa mpate radhi zako hapa. Ndio vijana wetu wa leo Hawa ndio vijana tuliowaunda sisi, sisi wenyewe ndio tumeunda, wamekuwa namna hiyo kwa kukosa akhlaq. Sayyiduna Ibrahim, rabbi habli min as-salihin, akampata fabasharnahu bighulamin halim, ambaye alikuwa ni nani? Sayyiduna Ismail alayhi salatu wassalam. Angalia dua za watu wema. Sayyiduna Zakaria, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan. Sayyiduna Ibrahim, rabbi habli min as-salihin. Na hii aya tukiunganisha ambayo walladhina yaqulun rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Tatizo Waislamu ambalo limetupata na litaendelea sababu limekuwa sugu ni kwamba vijana hatuwaelekezi, hakuna tarbia, hakuna malezi. Yule shairi wa Iraqi Maruf Ar-Rasafi, shairi hodari huyo, na sisi tukiingia kwenye fani za shairi huyumba namna hii, yumnatan wa yusra. Shairi zina raha bana, shairi ni tamu, zavutia, zapendeza bana. Yaacheni hayo, tuangalie haya mengine tulionayo. Yule shairi wa Iraqi Maruf Ar-Rasafi asema hiya al-akhlaq tambutu kan-nabati idha suqiyat bima'i al-makrumati. Akhlaq, tabia, humea kama mfano wa miti. Wewe angalia kipindi hiki cha kusi na mivua hii, unapopita utaona kumepiga grini. Unakopita kuna grini, miti imestawi, miti imekaa vizuri, maji, mvua. Sasa atuambie shairu al-Iraqi, hiya al-akhlaq, hizo akhlaqi tambutu kannabati, nazo humea kama miti. Lakini sasa miti ni mvua, akhlaqi ili zimee zitamea kwa kitu gani? Idha suqiyat bima'il makrumati, zikinyeshwa kwa maji ya utukufu. Qur'ani, kijana sikia Qur'ani kwako wewe mzazi, kijana sikia hadithi za Mtume, kijana kuona nyendo zako unavyokwenda, hiyo ndio maul makrumat. Siku moja Dar es Salaam kule katika khutba, katika hafla fulani, niliwaambia saa nyingine kuna mababa hujifanya mahodari, upenda kulea. Kijana hakuwa na madarasa, amemshikia bati umtandika. Kijana hakuwa na madarasa, umshikia fimbo akamchapa, we mimi nalipa pesa zangu, utakuwa na madarasa. Ule kijana maskini hana la kufanya kwa sababu ni kijana na aogopa akifungua mdomo atakula kichapo zaidi. Lakini lawe ruhusi kwa kwambia baba, si wewe pia ulikimbia? We baba, wewe ulikimbia madarasa pia. Kama uko Gonda, kwambia Ustadh Said ana ripoti zako zote. Sasa wewe mtandika mwanao sasa mabati na simba, wewe mwenyewe ulikimbia madarasa bwana, na ripoti zako zote anazo. Hebu utamwelekeza vipi kijana huyu sasa? Wataka asikimbie madarasa, wewe umekimbia? Wataka asome, wewe hukusoma? Hiya al-akhlaq tambutu kannabati, akhlaqi humea kama mfano wa miti, lakini miti humea kwa mvua. Akhlaqi idha suqiyat bima'il makrumati, kama zitanyweshwa maji ya utukufu. Fama huwa ma'ul makrumat? Alquran. Kijana mpa malezi ya Qur'ani, kijana mpa malezi ya Mtume sunna, kijana mpa malezi ya watu wema. Lakini hajajaliwa kijana chako kusikia wema kwako. Sasa utakawe mwema vipi huyu? Kisha jamani, kila kitu kina kituo chake. Ukitaka samaki huenda sokoni, umeelewa? Utakwenda sokoni kule au kwa mwenye bucha kama ana friza la samaki, wa hakadha. Wataka kusafiri gari, utakwenda steji. Sasa akhlaqi hizi ambazo kwamba zaweza kutengeza jamii zetu tutazipata wapi? Akhlaqi hupatikana msikitini, akhlaqi hupatikana madarasa. Haya vijana wetu msikitini madarasa waenda? Vituo vya akhlaqi ni msikiti, ni madarasa. Vituo vya akhlaq ni msikiti, ni madarasa. Vijana wetu hawaendi msikitini, hawako madarasa. Hizi akhlaqi watazipataje? Hizi tabia njema watakuwa nazo vipi? Tuangalieni, aina alkhalal, kosa liko wapi? Twenda mahala pabaya. Vijana wetu leo kama tunavyojua, na tukizungumza, mimi nitazungumza Gongoni sababu najua Gongoni, sijui ya Ngomeni, sijui ya Timboni, sijui ya Marereni, sijui ya Mamburui, naishi Gongoni, najua Gongoni.
Lakini kula mahala kuna matatizo yake, lakini hapa tunapoishi vijana wetu tuwaelewa, vijana wetu wamekuwa ni mongokaa, vijana wetu ni marungi, na wengine ni ushoga, wengine ndo kazi yao ni hiyo. Jamani, tuangalieni tarbia, tuangalieni malezi. Leo imekuwa kijana ndani ya nyumba atisha mama, baba anapoweka pesa, kijana mwepesi kuzitukua, hajui pesa atembee nazo, hajui azichimbie shimo, chimba shimo, ajua pia, atajua hapa kumechimba shimo, mbona hapa kwa kawaida na sehemu nyingine. Sasa hujui mzazi ndani ya nyumba afanye vipi. Ule kijana amekuwa ni jambazi, kijana yule ni jambazi. Tumetatiana, zimetatiana sasa. Huyu ni baba alia, hajui pesa weke wapi, kutembea nazo ni hatari, kwenda kuweka kwa mtu ni shida. Sasa aziweke wapi? Na jambazi liko ndani ya nyumba, ndani ya nyumba jambazi liko. Kino mama nao dhahabu hajui waweke wapi, dhahabu zao hawajui waziweke wapi, sababu jambazi liko ndani ya nyumba. Jamani, haya hatuyaoni. Kama hayako kwako basi yako njiani yaja. Tatizo ni nini? Tatizo ni malezi. Zamani ilikuwa malezi miaka 50 au 40 iliyopita, kijana katika mtaa au katika nyumba, yeye ni kijana, walioko ndani ya nyumba wote ni wazee. Ndani ya nyumba wote walioko ni wazee. Barabarani yeye ni kijana, anaokutana naye barabarani yoyote ni mzee. Akikosea, akipigwa, basi ni aliye pale pale, amalize pale pale, asende nyumbani kuonekana amekunja uso toka ni matozi. Akienda nyumbani akitoa ripoti tu, mama, baba fulani amenipiga barabarani, ya wailahu, aongezwa tena kichapo. Haiwezekani mtu mzima kukuchapa ila wewe umekosa adabu, aongezwe tena kichapo. Lakini leo licha barabarani, mimi na wewe ikiwa ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, mimi namwogopa mwanao na wewe muogopa mwanangu. Mimi mwanao namwogopa kumwambia lolote, na nikimwambia utasimama mzima mzima. Kwani wanaokosa ni wanangu tu, wanao huwaoni wewe? Tarbia iko wapi sasa hapo? Wafurisha zito wanao sasa. Na mimi ni si barabarani, kadhia sio ya barabarani tena, kadhia ni ndugu kwa ndugu. Ndugu huyu aogopa vijana wa yule na yule aogopa kwa darasa, hata kuwa licha kuwachapa kuambia hawezi. Sasa hali hii ndio tutafika salama sisi, ikiwa mazingira yetu yako sampuli hii? Twataraji kwamba baada ya miaka 5 tutakuwa na mawalii na maimamu na mashekhe na makhatibu msikitini, hali namna hii. Sasa aina alkhalal, kosa liko wapi? Kosa ni sisi wenyewe, tarbia sio, malezi sio. Vipi mzazi wewe utakaa na wanao hiyo saa ukikaa nao, sababu siku hizi hakuna mzazi mwenye kukaa na wana, lakini imetokea kwamba umekaa nao na wanao sitting room au wapi, basi wewe ni kutukana waalimu tu, ndio mada ile, ndio muhadhara unaofanya ule baba wewe. Sasa vijana hawa watatengea vipi? Watanyoka kiasi gani? Jamani, haya ni masala, sio kwamba twashambuliana, hapana, twaambiana. Ni uchungu, kwa sababu mwanao ni mwanangu na mwanangu ni mwanao. Akiharibika wako mmeharibikiwa mimi, akiharibika wangu mmeharibikiwa. Sisi ni jamii moja Waislamu. Leo tarbia hakuna ndani ya majumba, kuna tarbia ndani ya majumba yetu. Na mpaka kuna tarbia, si mpaka wewe mwenyewe uone tarbia. Kama ndio sema wamchapa mwanao ndio madarasa walikimbia, wataka mwana kumpa tarbia, hujui tarbia yenyewe ni kitu gani. Ule baba mmoja siku moja alijaribu akahifadhi baadhi ya aya na baadhi ya hadithi, akamweka mwanawe akawamfanyia darasa. Na darasa mtu na mwanawe hulifanya. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu. Qur'an yasema Luqman alikaa na mwanawe ampa wadhi, baba na mwana, si lazima msikitini wala kwenye holi. Wa huwa ya'idhuhu. Sasa ule baba ikawa siku ile amfanya darasa mwanawe kumtahadharisha na urongo, akasoma aya baba alizohifadhi, hadithi aliyohifadhi, sikia mwanangu wewe, urongo kadhaa, wa iyyakum walkadhiba fa innal kadhiba yahdi ila alfujur. Akasoma aya ile mwana tangu ana nishati mpaka amechoka, amuona baba ni thakili sasa, Lakini ni mwana hawezi kuondoka. Wana hawa wa zamani, hawa ni hawa wana wa zamani Sheikh, si wana wa sasa. Maana sasa kuacha na baraza yako tu na hawa ila kumwambia wewe rudi hapa, utaona cha mtamakuni Sheikh. Hatuna vijana sisi bana, tuna vijini. Leo hatuna vijana Sheikh, hatuna vijini ndani ya majumba. Basi yule baba bwana akimaliza amwambie, haya Abdallah, umesikia maneno hayo? Nimekusomea aya za Mungu tu, hadithi za Mtume tu. Haya sasa mimi nenda kupumzika, lakini akija mtu yoyote akikuuliza babako uko wapi, mwambie amesafiri. Ho? Wengine hamjanipata. Akija mtu yoyote kukuuliza babako yuko wapi, mwambie amesafiri. Si urongo sasa huo, umesafiri kwenda wapi? Yaani zile aya zote na hadithi zote zimetanguka mwisho. Kwa nini usimwambie akija mtu akikuuliza babako yuko wapi, amepumzika? Ndio sahihi. Lakini akikuuliza babako yuko wapi, mwambie amesafiri. Yaani mwisho sasa umalize na urongo sasa. Wewe umtahadharisha urongo, kumbe mwisho umaliza na nini? Na urongo. Ndio tarbia hiyo. Na Waswahili wakwambia sonacho hatoi. Sasa utampa malezi gani kijana chako? Hukusoma na hutaki sasa ende vituo vya kusoma. Vituo vya akhlaqi ni misikitini. Vijana misikitini hawaonekani. Vituo vya akhlaqi ni ende madarasa. Vijana madarasa hawaonekani, na wakionekana ni mtihani. Hiyo sawa, wakionekana ni mtihani kama tunavyosema, wala hatutoacha kusema. Leo sisi hapa Markazul Ikhlas vijana tunaosomesha kwa mwezi ni shilingi 100. Shilingi 100 ukigawanya kwa mwezi kuna siku shilingi 3.5 bwana. Yaani wataka kijana chako tumpe elimu ya shilingi 3, shilingi 3. Akitoa 300 mathalan kwa mwezi ni siku shilingi 10. Bado pia hakuna elimu ya shilingi 10 shekhe. Hata credit ya shilingi 10 pia hakuna. Na kama iko basi ni salamu alaykum salamu ishakwisha. Akitoa 1000 ni 30 kwa siku. Lau atoa shilingi 1000 kwa mwezi, ni maana kwamba kwa siku kijana umemlipia shilingi 30. Bado pia ni maonevu. Bado pia ni maonevu. Sasa hali hizi, siku moja nakumbuka kisa wakati mwenye Badawi Lamu, kama tunavyofanya hapa na kwingine, saa nyingine wale vijana wadogo wadogo hupangiwa imamu kwenda kuwaswalisha. Akapangwa kijana ni mwenye Badawi, babake mwalimu wetu Ahmad Badawi, kwenda kuwaswalisha vijana. Yule kijana akaenda Allahu Akbar, swala ya magharibi, Bismillahir Rahmanir Rahim, alif b t c j h kh. Yule kijana usoma alifu. Alipomaliza mwenye Badawi akamwita, hala ndo hambona alifu? Asema mwenye jana alifu watosha hao. Sisi jana tu bwana alifu watosha. Maana ya Kiswahili ni kwamba na wewe ukitupa shilingi 3.5 kwa siku, 100 kwa mwezi, na sisi tutawapa alifu be kulingana na shilingi zako. Mbona kwingine tutatoa maalfu, maalfu na maalfu na maalfu. Hii dini ndio itakuwa namna hii, sababu dini tumeidharau sisi wenyewe. Kwa hiyo jamani, aina alkhalal, kosa liko wapi? Kosa tunalo wenyewe, sisi wenyewe ndio tumekosea, na kila mmoja awajibika kujirekebisha. Wa ila baada ya miaka fulani, wala si mbali, tutalia machozi ya damu, lakini machozi hayatosaidia kitu. Utamwona mwanao jambazi, mwanao shoga, mwanao basha, mwanao mchafu. Haya itakuwa umeyataka mwenyewe Sheikh. Kama hendi kwenye vituo vya akhlaq, wataka aweje? Wataka awe vipi yule kijana? Haya ndio nilopenda, na lau ningelikuwa na wakati ningeliendelea zaidi, lakini nimechangia yaliyosoma nyuma hotuba mbili, juma mbili zilizopita, na mimi nimependa kutoa mchango wangu huu. Bas, ambaye atauona wafaa falillahi alhamdu, ukiona hayafai niachie mwenyewe. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.